Huenda ilikuwa kura ya maamuzi iliyojawa na hisia badala ya ufahamu kuhusu athari zake. Saa 36 baadaye, Waingereza wameanza kukumbana na ukweli, huku watu milioni 1 baadhi yao wakitia sahihi kwa mswada mtandaoni kuiomba serikali ya taifa hilo kuamuru kura hiyo irudiwe. Wasia wao ukiwa kwamba kura hiyo haikufikisha uungwaji mkono wa asilimia 60 katika uchaguzi ambao chini ya wapiga kura asilimia 75 walijitokeza. Ingawa ombi hilo huenda likaangaziwa bungeni kutokana na umaarufu wake, hamna hakikisho kwamba litatoa mabadiliko yoyote kwa hali ya sasa, ikizingatiwa hakuna masharti ya aina hiyo katika sheria za Uingereza. Mitandaoni Waingereza wamejawa na majuto, mjadala ukiwa makosa waliofanya kwa dhana kuwa kura ya kuondoka EU haingepita.
I would go back to the polling station and vote to stay, simply because this morning the reality is actually hitting in and the regrets are filling in of actually that we have actually left EU.
Raia wa Uingereza wanaoishi nchi jirani katika jumuiya ya Ulaya wakieleza ghadhabu yao dhidi ya wananchi wenza.
It is a disaster for Britain. It's a tragedy for Europe, and it means for Britain that winter is coming. Things are going to get really bad.
I fear for what that will mean for future generations in the UK that won't have the opportunities that I had, and I think that that's sad.
Katika taifa la Scotland ambalo liliunga mkono kusalia katika EU, wenyeji wana ghadhabu na hivyo wakaandaa maandamano kwa kulazimishwa kuondoka EU, wakati ambapo sasa wanakadiria kuandaa kura ya maamuzi ya pili kuwawezesha kupata uhuru kutoka kwa Uingereza.
Second independence referendum is clearly an option that requires to be on the table, and it is very much on the table.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge katika bunge la jumuiya ya Ulaya wakiitaka Uingereza kuharakisha mchakato wake kuondoka EU badala ya kungoja hadi waziri mkuu mpya ateuliwe mwezi Oktoba atakapoondoka David Cameron. Hata hivyo, viongozi wa ulimwengu wakiwemo wale kutoka jumuiya ya Ulaya wameendelea kueleza majuto yao kutokana na uamuzi wa Uingereza, lakini wakasisitiza taifa hilo lipewe muda kuzingatia kanuni zake za kuondoka rasmi ambazo zinafaa kukamilika kwa muda wa miaka 2 ijayo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.